Gidi,
Yes.
huyu mwanamke ni mjanja, wacha nikwambie.
Eh. Uh-huh.
Juu vile hata vitu anafanyia huyu brother yangu mambo mingi akiniambia, lakini na huyu brother yangu na yeye ni wako pamoja, lakini ajue ako na bibi mwingine nyumbani, asishinda ati akikaa na huyu mwanamke na huyu mwanaume na yule mwingine ako naye uzawa, amepea watoto wanne, anamwacha huko akiteseka huko. Hivyo ni vibaya sana.
Lakini wacha nikuulize bwana Okemwa ama bwana Nyakundi. Wewe unaonekana kwamba wewe unataka kusambaratisha ndoa huyu ndugu yako. Wewe unataka tu huyu mwanamke aende, si ndio?
Hapana, mimi sitaki aende. Sitaki aende juu sio mimi nilimuoa.
Yaani ni kama unataka kuamulia huyu ndugu yako kuhusu ndoa yake.
Hapana. Unaona? Mimi nilikuwa nataka kitu kingine. Wasa nini juu hata ule mwanamke mwingine ako usago. Hata huyu brother yangu ampigii simu. Juzi nilienda huko nikakuta huyu mwanamke ameteseka, watoto wako hapo hata hawana nguo, wanatembea uchi, imagine. Mpaka majirani wananiuliza, kwani eh?
Unaona sasa umebadilisha mjadala. Sasa badala ya kuzungumzia kuomba msamaha kwa yale mambo ambayo ilifanyika, wewe unaanza kunielezea kuhusu vile huyu ndugu yako ameacha mke mwingine kule nyumbani. Huo huko hiyo hakuwa mjadala, lakini ni vizuri umeileta kwa sababu sasa umefichua kweli kwamba wewe ndio unataka huyu ndugu yako aachane na huyu mwanadada na ashughulikie ile familia yake ya nyumbani. Si ni hivyo?
Hapana, sitaki waachane na yeye. Juu hata akioa watatu ni wake. Yeah, mimi sina shughuli na yeye, lakini nilikuwa nataka nimuombe msamaha tuelewane tu mambo mingi yaishe. Yeah.
Sasa unaona vile amekata simu, amekasirika sana.
Si amekasirika juu nimemweka Radio Jambo.
Ah, amekasirika kwa sababu ya maongezi yako vile ulikuwa unazungumza. Kwa sababu anahisi ni kama wewe unataka kuharibu ndoa yake. Hata amesema hapo wewe unaingilia ndoa yake kwani wewe ndio umemuoa. Amekuuliza swali hapo nilikuwa nasikia.
Unajua hatakangi kuongea na mimi ya hiyo kitu.
Hebu fanya hivi, shikilia hapo, nataka kumalizana na habari, alafu baada ya habari nataka kumpigia tena tumalize hii kitu vizuri, eh?
Sawa sawa.
Usikate simu, eh?
Haya.
Haya, shikilia hapo. Credit ni yangu. Tutakuwa tunaongea na huyo mwanadada baadaye. Na wewe bwana Blake kucheka tu ndio unacheka tu.
Huyo utalia.
Huyo mwanadada bajamani. Hey, huyo. Hey. Anaitwa Divina. Ni Divina ama Edina?
Wewe unaniita Edna, mimi ni Divina.
Divina ama